Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumapili tarehe 6 mwezi huu hapa wa 10. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanzie pale nchini Misri ambapo tunaambiwa kwamba takribani watu wasiopungua 8 wamefariki katika ajali ya basi nchini Misri. Watu wengine 10 wamejeruhiwa katika ajali hiyo wakati basi dogo la abiria lilipopinduka barabarani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Misri, wasema ajali hiyo imetokea siku ya jana Jumamosi katika barabara ambayo inaunganisha majimbo kusini mwa Sogal pamoja na Kena. Ripoti ya uchunguzi imeonyesha kuwa gari hilo lilipinduka baada ya dereva wake kupoteza udhibiti. Taarifa katika vyombo vya habari zinasema ajali hiyo imetokana na mwendo kasi na kufikia sasa hakuna taarifa yoyote kutoka katika mamlaka za Misri. Vifo ambavyo vimesababishwa na ajali za barabarani hutokea mara nyingi nchini Misri. Mwendo kasi wa kupindukia, anasema ni kawaida, na ubovu wa barabara ndio sababu kubwa ya ajali katika nchi hiyo. Hayo ya kule Misri, mpenzi mtazamaji. Pale Lebanoni tunaambiwa kwamba zaidi ya watu nusu milioni wamekimbia makazi yao nchini Lebanoni. Shirika la OCHA limesema kwamba idadi ya vifo ambavyo vimetokana na mgogoro ambao umeripotiwa kuongezeka kwa 200% katika wiki mbili zilizopita, huku watu wakikimbia makazi yao pia ikiongezeka kwa 385%. Kulingana na shirika hilo la OCHA ambalo limetaja Wizara ya Afya Lebanoni, ni kwamba kufikia siku ya Alhamisi, wanasema takribani watu 1699 waliripotiwa kuuawa na karibu 10,000 kujeruhiwa katika vita kali kati ya Israeli pamoja na Hezbollah ndani ya mwaka mmoja. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kuwa limewaua wanamgambo wawili kutoka katika kundi la Hamas katika mashambulio huko Lebanoni, huku wakiendeleza mashambulizi yake ya anga kusini mwa mji wa Beiruti pamoja na Syria. Katika upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amehimiza kusitisha kwa usafirishaji wa silaha kwa Israeli. Macron amesema kwamba kipaumbele ni suluhisho la kisiasa tu. Kule nchini Ukraini tunaambiwa rais wa nchi hiyo Zelensky pamoja na Biden kuhudhuria mazungumzo ya ulinzi wa Ukraini. Mkutano huo ambao unafanyika wiki ijayo kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ramstein karibu na mji wa Frankfurt nchini Ujerumani. Wanasema mkutano huo unatarajiwa kuwaleta pamoja viongozi zaidi ya 50 washirika wa Ukraini akiwemo rais wa Marekani Joe Biden. Zelensky amesema siku ya jana kwamba katika mkutano huo atawasilisha hatua za wazi kabisa pamoja na thabiti ili kukomesha vita, huku akiongeza kuwa Urusi inaweza kusimamishwa na nia ya washirika wetu wa kuimarisha kwa Ukraini. Kwenye mkutano wa mwezi Septemba huko Ramstein, Zelensky aliomba silaha za ziada ili kurudisha nyuma vikosi vya Urusi ambavyo vinasonga mbele. Mkutano huo utafanyika katika wakati muhimu kwa Ukraini kabla ya uchaguzi wa Marekani mwezi ujao. Uchaguzi huo unaweza kutia kiwingu uungwaji mkono ambao serikali ya Kiev inapata kutoka kwa mfadhili wake mkuu Marekani. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Ethiopia tunaambiwa kwamba Ethiopia imerundika wanajeshi katika eneo la Amhara. Jimbo hilo linakumbwa na uasi wa wapiganaji wenye silaha kwa zaidi ya mwaka mmoja wakati serikali ilipotangaza hali ya hatari. Wanasema chanzo cha usalama kimeliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP mnamo siku ya jana Jumamosi kwamba watumishi kadhaa wa umma ambao wanashukiwa kushirikiana na mapigano yao, yani Fano, wamekamatwa pia. Hata hivyo, taarifa hiyo ambayo haikuthibitishwa na duru ambazo zimeegemea katika upande wowote, kwani mamlaka huzuia ufikiaji katika eneo hilo. Wafano wanamgambo wa jadi kutoka katika kabila la Amhara ambalo ni la pili kwa idadi ya watu nchini Ethiopia walichukua silaha dhidi ya serikali kuu mnamo Aprili mwaka wa 2023 katika eneo hilo lenye wakazi milioni 23. Mnamo Agosti mwaka jana, wanasema serikali ilitangaza hali ya hatari huko Amhara. Wiki hii wanasema shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International ambayo lilituhumu kile kilichoelezea kuwa ni kukamata kamata kiholela watu wakiwemo wasomi katika mkoa huo. Tutoke kule nchini Ethiopia moja kwa moja twende moja kwa moja tukaangalie ambayo yanaendelea kule Burkina Faso, ambapo tunaambiwa kwamba Burkina Faso kufuta kandarasi za makampuni ya madini.
Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso ametangaza kufuta kandarasi za uchimbaji wa madini kutoka kwa baadhi ya makampuni ya kigeni. Katika hotuba ya kuadhimisha miaka miwili tangu achukue mamlaka siku ya jana, kiongozi huyo Ibrahim Traore amesema kwamba wanajua jinsi ya kuchimba dhahabu yao na hawaelewi kwa nini wataendelea kuruhusu makampuni ya kimataifa kuja kuchimba madini hayo. Hata hivyo, kiongozi huyo wa kijeshi hakubainisha ni kandarasi zipi ambazo zitafutiwa leseni. Dhahabu ndiyo bidhaa kuu ambayo inasafirishwa nje ya nchi pamoja na Burkina Faso. Makampuni ya madini kutoka Uingereza, Australia, Canada pamoja na Urusi yanafanya kazi nchini humo, lakini shughuli za uchimbaji madini zimetatiza kutokana na ongezeko la ukosefu wa usalama. Licha ya utawala wa kijeshi kuahidi kukomesha machafuko ya makundi ya kigaidi, lakini zaidi ya watu takribani 80,000 waliuawa mnamo mwaka uliopita. Na tutoke basi kule Burkina Faso twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anakuambia ni kitovu cha mlipuko wa ugonjwa wa Mpox. Siku ya jana imeanza kampeni ya chanjo dhidi ya virusi hivyo mnamo siku tatu tu baada ya tarehe ambayo ilipangwa. Chanjo hiyo ilipangwa itolewe siku ya Jumatano, lakini mamlaka ya Kongo ilisema kwamba mpango huo ulishindikana. Mnamo siku ya Ijumaa, waziri wa afya wa Kongo Samuel Roger Kamba ndio alitoa tarehe ya uhakika kuwa ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 5, siku ya jana. Waziri wa afya wa Kongo Samuel Roger Kamba amesema lengo ya kampeni hiyo ni kuwapa chanjo watu walio katika hatari zaidi, wakiwemo wahudumu wa afya. Wanasema kwamba watazindua na kuanzia siku ya jana mpaka leo kampeni ya utoaji chanjo, akisema kwamba walipozungumza na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Kampeni hiyo ya chanjo imeanza katika mji mkuu katika jimbo la kaskazini mwa Goma liliopo mashariki mwa Kongo, eneo ambalo ndio limeathirika zaidi na maradhi hayo ya Mpox. Wanasema kwamba itakuwa ni kampeni kubwa ya umma. Mkakati ni kuwachanja watu walio kwenye hatari zaidi, amesema waziri huyo, na kuongeza kwamba dhamiria ni kuwadunga chanjo kwanza watu wale wenye umri mkubwa na maradhi ya kudumu na wafanyakazi wa huduma za afya. Kwa idadi ya chanjo ambayo Kongo inayo hivi sasa inatosha kuanza kuzitoa kwenye maeneo ambayo yameathiriwa zaidi, alisema kiongozi huyo. Bado tunasubiri chanjo zaidi, ameongeza kusema. Anasema tangu kuanza kwa mwaka huu Kongo imerekodi kati ya visa 30,000 mpaka 31,000 vya Mpox pamoja na vifo vya watu 988. Kwa mujibu wa waziri wa afya, amesema kwamba 70% ya vifo hivyo ni vya watoto walio na umri chini ya miaka 5, na kuongeza kwamba watoto ndio wameathirika zaidi na virusi hivyo.